Na huu mtindo huu unaona roho ya kujiungamanisha na ulimwengu inavamia makanisa.
Yote.
Utashangaa wengine ni wana matengenezo, ila nao roho ya kujiungamanisha na ulimwengu inafanyaje? Inavamia.
Inaivamia. Na wao wanatafuta kuwa na makao makuu na mwenyekiti.
Wanatafuta nao kuwa na mwenyekiti. Mwenyekiti ambaye mwenyekiti ukishakuwa na mtu anaitwa mwenyekiti hana Mungu.
Mwenyekiti anapewa uwezo kama tulivyosoma katika Ufunuo kutoka kwa yule joka.
Kwa joka.
Kwa hiyo
Wako Australia au Japani.
au yako Australia, au yako Majapani, au China, au Kenya, au Uganda, elewa tu kwamba hilo kanisa bosi wake ni shetani.
Nashukuru. Sasa hiyo ni part B.
Sawa?
Tunaenda kipengele C.
Sawa.
Hiki ni kizito kidogo nacho.
Sawa sawa.
Tafadhali sana nikuombe ujikaze. Tunakwenda kwenye mambo magumu sana hapa. Ndege na ulimwengu. Tumeona kuona makao makuu hapa, sawa, duniani ni kujiungamanisha na nini? Na ulimwengu.
Ya mwengu.
Kwa hatari ya kuwa na makao makuu duniani, unaweza kuidraw hitimisho kutoka hapo, ni kujiweka chini ya utawala wa shetani.
Kazi yake ndio hiyo. Ndiyo maana yake.
Na nikiwa na kitabu kimoja hapa, naomba ninukuu maneno ya Mprotestanti mmoja. Ninukuu maneno hapa na mimi naona ni vyema nikiyasoma.
Sawa.
Hii inatoka katika Second Adventist Library, track number 39. Mwandishi anasema maneno yafuatayo, nami naomba ninukuu. Roho ya kujiungamanisha na ulimwengu inavamia makanisa mahali pote.
Roho ya kujiunganisha na nini?
Na ulimwengu
Na ulimwengu inavamia makanisa mahali pote.
mahali pote. Haya, anasema Robert Atkins katika hotuba iliyohubiriwa London kuhusu picha ya giza la kiroho linaloenea Uingereza. Anasema haki ya kweli imetoweka duniani.
Ndiyo.
Yaani haki ya kweli, kweli unajua neno la Mungu. Kwa haki ya neno la Mungu kuongoza watu, watu wamevunja hiyo haki ya neno la Mungu kuongoza.
Kweli neno la Mungu imetoweka.
Kwa wana miongozo mingine.
Ndiyo.
Hivyo uelewe. Haya, anasema na hakuna mtu anayelitia moyoni.
Ndiyo.
Maprofesa wa leo wa dini katika kila kanisa ni wapenda ulimwengu,
Ndiyo.
wanafuata ulimwengu, wapenda faraja za watu na watafutaji wa heshima.
Maprofesa wa leo wa dini wanaojiita maprofesa wa dini.
Kila unapomwona profesa wa kanisa wa dini pale alipo anapenda heshima, anatafuta heshima, ni mpenda fedha na ni mpenda ulimwengu.
Sawa sawa kabisa.
Haya. Uasi, uasi, uasi unachongwa kwenye makao makuu kabisa ya kila kanisa.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo uasi, uasi, uasi unachongwa kwenye makao makuu kabisa ya kila kanisa.
Kwa hiyo ndio uasi, uasi. Safi kabisa. Ndiyo. Ya kila kanisa.
Kwa ndio maana ndugu yangu, mambo mengi yanayokuja makanisani, hata ungemuuliza mchungaji wako yule anayejiita mchungaji aliyeatamia mzee wa kanisa, ukimuuliza anakuambia hii inatoka ngazi za juu.
Ndiyo. Za juu.
Ukiuliza wa kanisa, niliwahi kuuliza washiriki wa kanisa fulani juu ya mambo haya idara za wanawake na nini hizi kwenda hizi 50 kwa 50, nikamwambia mliwahi kujadili?
Sawa sawa. Ndiyo.
Labda lilikuwa hitaji la kanisa ndio maana hiki kikawepo. Wakasema hatujawahi kujadili. Mzee wa kanisa akasema hatujawahi kujadili.
Ndiyo.
Mchungaji yeye jibu alilokuwa nalo, hii imetoka ngazi za juu, na akaongeza kujaribu kupambana na hii ni kama kuzuia maji kwenye maporomoko.
Za juu. Kuyarudisha kule. Yanatoka mlimani uyarudishe.
Kwa anaelewa hatari iliyo wapi naye makao makuu.
Ndio makuu. Kwa hiyo msiniingize huko mimi nikaanza kuchokonoa, yani jamani hii imetoka tu makao makuu.
Sasa mwandishi anasema hivi, uasi, uasi Unachongwa kwenye makao makuu kabisa ya kila kanisa. Na kama wangelijua hilo, na kama wangeliona hilo, kungekuwepo na tumaini.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini wanapiga kelele tu.
Lo.
Tu matajiri na tuna mali nyingi na hatuna haja na chochote.
Ndiyo. Hiyo ndio iliyobaki sasa hivi.
Sasa wajui kwamba mali hizi ni zile za mkuu wa nini wa ulimwengu alizomwahidi Yesu, ukinisujudia nitakupatia miliki hizi zote.
Wa dunia. Ule utakupa.
Hawajui. Kwa watu wakiona hizo mali za makanisa yanamiliki mali, wao ni furaha tu na nini na vigeregere.
Sawa sawa. Na
Tumejengewa kanisa kubwa, viti vimetoka China. Ni kweli. Nani ameleta?
ni mkuu wa ule ulimwengu.
Ni ndugu yenu gani Yesu aliyemwekeza pale China, aliyewanunulia? Watu hawajali. Ila wanafanyaje hapo sasa? Wanapotea.
Wanapotea.
Askofu na mchungaji yeye akiona amepewa nafasi hiyo, anaruka kwa private jet. Yeye kinachobaki ni kutafuta mkutano ukipatikana. Miongoni mwa hubiri lake atatafuta nafasi ya kupenyeza story ya kwamba waga anatembea na private, sio zaidi.
Jeti. Yaani anatembea ndege ya kukodi.
Ni sifa.
Ni sifa sawa sawa kabisa.
Hiyo ndio hali ngumu sana tulio nayo. Maneno haya kutoka kwenye Second Advent Library track namba 39 waweza pia kuyapata kwenye kitabu kiitwacho Pambano Kuu, sura ya 21, onyo la kataliwa. Mwandishi huyu anaandika hivyo. Ninaomba nimalizie upande mwingine mmojawapo.
Sawa.
Bwana mmoja aitwaye Spurgeon, yeye alisema maneno yafuatayo: lakini mambo yote tuliyoyajua ni mazuri yanabadilishwa leo kutoka kwenye misingi ya imani moja baada ya jingine.
Leo. Ndiyo. Yanabadilishwa.
Naamini tokea mwanzo kabisa kwenye makao makuu kabisa ya kanisa hilo hapo lililotajwa ni asali iliyochanganyikana na ufedhuli wa kuchukiza mno ambao bado unathubutu kwenda kwenye mimbari na kujiita wenyewe Ukristo.
Ndiyo. Iliyotajwa. Kristo.
Hivi unaelewa? Yaani ni ufedhuli ambao unathubutu, bado una ujasiri wa kwenda kwenye mimbari na kusema sisi hapa ni Wakristo.
Wa kujiita ni Ukristo
Hivi unaelewa?
ikiwa tayari wana makao makuu hapa wapi? Kwa hiyo kuwa makao makuu hapa duniani maana yake, alafu bado ukaendelea kwenda kwenye mbali ukajiita ni Mkristo. Huo ni nini?
Mwandishi huyu huyu akiwa na kitabu kingine kiitwacho Matukio ya Siku za Mwisho,
Sawa.
toleo la mwaka 2002, katika sura ya 4, yeye alikuwa na neno, nami ninaomba kwa pamoja tunukuu.
Sawa sawa. Ndiyo. Sawa sawa. Ndiyo.
Anasema, kichwa kidogo, matumizi mabaya ya mamlaka katika makao makuu ya kanisa, mabano church headquarter.
Ya kanisa. Ndiyo.
Anasema si jambo la busara kumchagua mtu mmoja kuwa mwenyekiti, inverted comma, president wa General Conference. General Conference maana yake halmashauri kuu.
Ni shauri kuu ya kanisa kuwa na mwenyekiti.
Kwa hiyo si jambo la busara kuwa na mtu mmoja anaitwa mwenyekiti.
Mwenyekiti.
Ni nini hatari ya kuwa mwenyekiti au president? Naomba Ufunuo 13. Ufunuo 13
Ufunuo 13 aya ngapi mtu wangu?
fungu la pili anasemaje?
Anasema hivi: na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka likampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi.
Aha, kiti kwenye Biblia.
Kwa mwenyekiti
Kuwa na kiti unakikuta tu kwenye Ufunuo 10 na ngapi?
13
Na kiti hicho kimetoka kwa nani?
kwa joka
Kwa joka. Ila Mungu kiti chake kiko wapi?
mbinguni.
Mbinguni. Kwa neno mwenyekiti kutumika ndani ya kanisa la Wakristo si jambo la busara.
Ni ya kanisa ni kosa.
Hiyo unaelewa?
Amina. Amina.
Si jambo la nini? La busara.
La busara.
Ndio maana Yesu hujawahi kusikia anajiita mwenyekiti, wala Paulo sio mwenyekiti, wala Petro sio nini?
Sio mwenyekiti.
Mwenyekiti. Kuwa na mwenyekiti, mtu anaitwa jina hilo, hiyo title inapatikana Ufunuo 13, mnyama kama nani?
Inatoka kama jo ana
Kama chui. Na kiti hicho yeye alipewa kutoka kwa nani?
kwa joka.
Kwa joka. Kwa ukisikia mtu anaitwa mwenyekiti kwenye imani ya Kristo, huyo ni mtumishi wa joka.
Anakuwa amepokea hicho kiti kutoka kwa nani?
Kwa shetani.
Kwa shetani. Sasa ametumia sentensi naipenda sana. Si jambo la busara.
La busara.
Naomba nisomee Mathayo 25. Tunataka Biblia ijifanyaje yenyewe?
Ijisemee
Kwa nini huyu mtu, huyu mwandishi anayeitwa, anayeaminiwa kuwa nabii alitumia sentensi hii, si jambo la nini?
kwa busara.
La busara. Sasa tunataka tuione kwa upana wake. Kwa nini sentensi hiyo?
Mathayo 25 kuanzia fungu la kwanza kwenda lile la 13. Tutalisoma kwa haraka kidogo.
Sawa.
Ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu
Watano ni wapumbavu.
na watano wenye busara.
Okay.
Na
Kwa unagundua kuna makundi mangapi?
mawili ndiyo.
Mawili. Kila ziko opposite. Watano wanatajwa walikuwa wa busara, watano walikuwa wapumbavu.
Na busara ndiyo. Wapumbavu.
Sasa nabii huyu ametumia hapa kwenye kuwa na mwenyekiti, amesema si jambo la nini?
La busara,
La busara. Kwa kama si jambo la busara, ni jambo la nini?
la upumbavu.
Ni jambo la kipumbavu kuwa na mtu mmoja kama mwenyekiti wa halmashauri kuu.
Kuwa na halmashauri ya ukuu
Hiyo ndio lugha sasa.
ya Biblia.
Sasa mpumbavu amesemaje moyoni?
Anasema hivi, Zaburi sura ya 14 fungu la kwanza, mpumbavu husema moyoni hakuna Mungu.
Mpumbavu moyoni mwake hakuna nani?
Hakuna Mungu.
Hakuna Mungu.
Ndiyo.
Kwa hiyo mtu ukishaona yuko pale ni mwenyekiti, ujue moyoni hana nani?
Hana Mungu.
Ukiwa na Mungu, Mungu atakukatalia
Kuwa mwenyekiti.
kuwa mwenyekiti, atakuzuia usiende kwa shetani. Ndio maana mitume wote waliopita jambo hilo hawakusubutu kufanyaje?
Kuliweza.
Kulifanya, kwa sababu Mungu aliwakatalia.
Sawa sawa kabisa.
Kwa hiyo ukiona mtu mpaka amepiga hatua ya kuwa mwenyekiti, huyo ameshakataa sauti ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Kumuhubiria huyo unapoteza muda.
Kiti kwa hiyo ni kimoja.
Kiti kiko kimoja tu, kiko mbinguni.
Kiko wapi? Tutashangaa kuona eti kuna kiti tena wapi?
Kiko kiti kingine wapi? Duniani. Hicho cha duniani kimetoka kwa shetani.
Sio jambo
Sasa ukishakuwa na makao makuu ambayo anakaa pale juu ambaye hana Mungu, unategemea kushuka huku chini makanisa huku anayosimamia, kutakuwa na kitu gani sasa?
katika
Mungu atapatikana? Maana Mungu kuanzia juu hayupo. Labda ninukuu mwandishi huyu huyu kama na yeye hilo alilifahamu.
Ndio.
Aha. Naomba sasa tunukuu kichwa kidogo, kipindi cha udhaifu wa upofu wa kiroho. Sasa nasema hivi kuhusu wale ambao wanajisifu kwa sababu ya nuru yao na huku bado wanashindwa kutembea ndani ya nuru hiyo.
Ndio.
Kristo anasema, walakini nawaambieni, itakuwa rahisi nchi ya Tiro na Sidoni kustahimili adhabu ya siku ya hukumu kuliko ninyi.
Sawa sawa.
Na wewe Kapernaumu, mabano, kuna kanisa hapo limetajwa, Waadventista wa Sabato, ambao mmeshapewa nuru kubwa, mliotukuzwa mpaka mbinguni kwa njia ya upendeleo, mtashushwa chini mpaka kuzimu. Unajua nani aliyeshushwa kuzimu?
Shetani.
Shetani kwenye Ufunuo 10 na ngapi? 12.
12.
Sawa? Sasa kumbe watashushwa mpaka wapi? Kuzimu. Ni nini wanashushwa mpaka kuzimu? Kwa sababu wamekubali kuingia kwenye makao makuu ya yule nani?
Shetani
Shetani. Wakawa na mtu mmoja pale ambaye si busara.
ni mwenye
Sasa hiyo sio pointi yetu. Pointi ya msingi tuliyotufanya tuje hapa ni hii. Je, mwandishi huyu anaposema si jambo la busara, maana ni jambo la kipumbavu. Na upumbavu amesemaje moyoni? Hakuna Mungu.
Hakuna Mungu.
Kama makao makuu kuna mtu ambaye hana Mungu, huko chini kwenye makanisa anayoyasimamia kutakuwa na nini? Sikiliza jibu lake sasa. Kanisa liko katika hali ya Laodikia, kuwepo kwa Mungu hakumo katikati yao. Kuwepo kwa Mungu hakumo katikati yao. Kuwepo kwa Mungu hakumo katikati yao. Mwisho wa kunukuu. Kwa mwandishi huyu mimi nampenda kusoma vitabu vyake. Yaani vimenyooka vile vile kama Biblia inavyosema.
Biblia. Kwa hiyo kanisa liko kwenye hali ya Laodikia, uwepo wa Mungu haupo katikati ya makao makuu.
Uwepo wa Mungu haumo. Shida nini? Makao makuu.
Hapa ndio
Na ndio tulichoona kwenye somo la kwanza, ndugu yangu Richard.
ndio.
Ukishakuwa na askofu, Askofu ni mtu anayesimamia utawala wa Kiroma.
Ni serikali.
Mfumo ule wa askofu tuliouona, tuliona kweli askofu kwenye maandiko ametajwa, ila askofu ni mzee wa kanisa ambaye anachaguliwa na kanisa pale pale, anaishia hapo hapo, havuki boda ya kanisa lake.
Azidi pale zaidi ya kanisa ile
Akivuka anakutana na askofu mwingine pia pale, mzee ambaye ni mzee wa kanisa.
mwingine, ndio.
Akivuka anaenda hivi, ni kama vile familia, kila mmoja anafanyaje, inajitegemea na baba yake.
Ina baba ya
Ndiyo maana hiyo. Na juu ya hawa wazee wote ni nani yuko juu?
Kristo
Yesu Kristo. Yeye ndiye mzee wa wazee. Sasa kitendo cha kuwa na askofu huyu ambaye anasimamia wenzake chini yake, huyu ukimuona yuko na mfumo huo, ujue huo ni mfumo wa dola ya Kirumi.
amekalia kiti.
Kwa hiyo hatari ya kuwa, ndio nikasema tujifunge mkanda mkubwa sana, kwa sababu tunaenda kwenye sentensi nzito sana. Hatari ya kuwa na makao makuu na pale mkaweka na mwenyekiti, yani kosa lingine unajua kila makao makuu lazima iwe, haiwezekani uwe na makao makuu bila kuwa na askofu.
Lazima awepo mwenyekiti ambaye ni askofu mkuu.
Ambaye ni askofu mkuu.
Ndio.
Na huu mtindo huu unaona roho ya kujiungamanisha na ulimwengu inavamia makanisa.
Yote.
Utashangaa wengine ni wana matengenezo, ila nao roho ya kujiungamanisha na ulimwengu inafanyaje? Inavamia.
Inaivamia. Na wao wanatafuta kuwa na makao makuu na mwenyekiti.
Wanatafuta nao kuwa na mwenyekiti. Mwenyekiti ambaye, mwenyekiti ukishakuwa na mtu anaitwa mwenyekiti hana Mungu.
Mwenyekiti anapewa uwezo kama tulivyosoma katika Ufunuo kutoka kwa yule joka.
Kwa joka.
Kwa hiyo anatafuta kiti na wao wapewe na nani? Na joka, maana hawajalizika na kile cha wapi?
Wapewe na joka cha mbinguni.
Cha mbinguni. Kazi yake ndio hiyo.
Kwa hatari ya kuwa na makao makuu duniani, unaweza kuidraw hitimisho kutoka hapo, ni kujiweka chini ya utawala wa shetani.
Ndiyo maana yake.